Nyanya ziko wapi?
Nyanya hizo hapo.
Mimi nilikuwa na kunguru, nilikuwa natengeneza miwa kutolea majani yake.
Shamba la nani?
Ya mzee nani, mzee Welema.
Na hizi zimetoka kwenye shamba la nani? Nyanya.
Sijatoa mzigo wote ule mimi. Alikuwa kuna kumbe sisi tunaingia kwenye shamba mule kuna nzibo ambaye sio ya kwetu. Sasa kweli na nzibo najua yule mkwetu. Nini na mke wangu nikafanya masuala kama hayo kweli? Si ningeenda kuiba hata usiku nikachukua kwa usiku huo huo.
Ni kweli kwamba wamekwamita unaiba? Ni kweli wamekwamita unaiba?
Sijaingia hata shambani kwao. Tu kwa jirani.
Ni ipi? Mimi ni asubuhi ameniambia mume wangu hivi, twende huku beba kandoo kadogo ndoo haka. Ona beba kandoo. Beba kandoo ndoo haka kandoo. Kaniambia twende huku. Unaona? Nikaanza kumfuata. Tulipofika maeneo ya pale kunani kisimani pale Lwenge, nikamuuliza hivi, na huku tunaenda wapi? Akaniambia twende tu. Twende tu. Twende tu. Tukawa tumeenda. Tulipofika pale shambani tukakuta wakaka wawili wana nani, mmoja ananyunyuzia nani dawa kwenye nyanya. Mume wangu akasemaje, simama hapo hapo. Nikasimama. Niliposimama akaanza kukongoroa miwa. Baada ya kukongoroa miwa, akaja yule kaka mmoja akaja mle shambani akamsalimia. Alipomaliza kumsalimia na mimi akanisalimia. Sasa yule kaka akazunguka nyuma ya nani ya mamiwa. Alipozunguka akasemaje, ila wewe kaka nimekushtukia huko chini ya ulinzi. Wewe ndio nani umechuma nyanya.
Wakaingia pale shambani kwa jirani yangu kwa Mzee Lema. Nikamwambia sasa hawa watu kama wamekuja na mifuko na ndoo inawezekana wakawa ndio wezi wetu. Basi huyu akaendelea kupiga dawa, huyu akaendelea kunanili kufunga nyanya, mimi nikaendelea kumwagilizia. Muda kidogo nikamwambia huyu nina wasiwasi nao hawa. Akawafuata mle shambani, yule baba kaanza kujizungusha mara na kuangua miti mara anafanya nini. Basi baadaye ndio kunipigia kelele na niambia njoo nyanya hizi hapa. Unaona? Basi ndio tukawa tumemkamata huyo baba na huyo mama.
Maelezo ya mke wake anasema kwamba mume wake amemwambia kwamba akachukue ndoo wakabebe nyanya za kwake shambani amechuma. Kwa hiyo inaonekana zaidi moja kwa moja kwamba mume wake kamdanganya mke wake kwamba mali ni ya kwao, kumbe mali ni ya wizi. Ndio maana tukio limewakuta wakiiba nyanya za wananchi. Kwa hiyo sio kitendo kiema, na nawashauri wananchi wa mtaa wa Lwenge wajaribu kufanya kazi, wafanye kazi ambayo kitaingiza kipato, waachane masuala ya wizi. Wizi sio mzuri katika maisha ya mwanadamu.